Baadhi ya mabinti wanaingia paka kwenye ndoa kwa sababu ya pressure kwamba wanataka wapate marejezo ya vile ambavyo wamevitoa. Kwa hiyo atafute tu bwana yeyote hata barabarani, bwana nioe mudi, ili tu watu waweze kumtunza.
Ili
Ndoa pia inakuja kuwa haidumu. Tunakuwa na ndoa ambazo watu wanataka wapate matunzo zaidi ya ndugu na majamaa kuliko utunzaji wa yeye na mumewe utakapokuwa kwenye ndoa yenyewe.
Yeah, ile ndoa yenyewe
Kwa hiyo for me mambo kama haya ni mambo ambayo yanaharibu sana jamii yetu, masherehe ya hovyo huko mtaani mpaka vurugu.
hayafai.
Siku hizi hata kudaiana hizi mambo, mtu anakuja na Kigoma kuja kunitunza, kona kodi Kigoma kuja kupiga kwenye dirisha lako Fatuma.
We! Hey.
Haiwezi kuwa sawa hii Kimi kwenye jamii yetu. Yaani mimi nakwambia haiwezi kuwa sawa. Ni jambo ambalo inabidi tuweze kuiangalia kwa uzuri wake. Kimi, haya ni mambo ya hovyo. Nimesha kushuhudia sherehe moja Buza, bibi harusi alikuwa haonekani pale kwenye ile podium ya wanandoa. Kumbe ameenda kudai fedha kwa wenzake wale hawajamchangia. Sasa bi harusi tayari sasa ushapambwa, sherehe lako refu maskini.
Jamani,
Mwanza kuogea tabu pale wapambe wanaanza kulishikilia shela na kudai kule. Kwanza kama moja moja, nani kaja? Anaambiwa hajaja. Nani yupo? Yupo, tulia.
huyu atakoma, huyu nitamuonyesha.
Sasa kweli jamani kwenye harusi. Eh?
ST Bongo, nyumbani kwanza.